Fungua Biblia yako na mimi katika kitabu cha Yohana sura ya 11 mstari wa 20 mpaka 23. Kitabu cha Yohana 11 mstari wa 20 mpaka 23, the book of John chapter 11 verse 20 to 23.
Hallelujah. Maandiko yanasema, basi Martha aliposikia kwamba Yesu anakuja, alikwenda kumlaki, na Mariamu alikuwa akikaa nyumbani. Verse 21. Basi Martha akamwambia Yesu, Bwana, kama ungalikuwapo hapa, ndugu yangu hangalikufa. Lakini hata sasa najua ya kuwa yoyote utakayo muomba Mungu, Mungu atakupa.
Amen. Nisaidie kugeukia tu jirani yako, mwambie it's not too late. Mwambie na confidence, mwambie haujachelewa bado. Sijui ni nini na feel ni kama umepoteza muda, lakini mwambie haujachelewa bado. Inawezekana sijanunua gari ambayo nafaa kununua, but sijachelewa bado. Come on, somebody speak with confidence, mwambie naweza onekana sijafanya harusi bado, but sijachelewa bado. Naweza onekana sijaenda Ulaya bado, but sijachelewa bado. I am not too late. Somebody celebrate Jesus as you have your seat. In the name of Jesus. Hallelujah. Amen. Nashukuru Mungu kwa neema hii kusimama kwenye madhabahu haya kuzungumza neno la Mungu. I thank God for our mom for always giving us the opportunity to stand and speak the word of God. Today, I just want to celebrate this wonderful woman of God for the work that she's doing. Kwa wengine inaweza onekana ni kawaida, but she's doing a lot in the work of God. And kwa heshima tu, I want us to celebrate our mom. Kwa heshima, kwa heshima, kwa heshima, let us celebrate the woman of God ambaye tumepatiwa hapa in the name of Jesus. Amen. Amen. I want us to talk about the topic, it is not too late. Amen. One thing about life ni kwamba in the book of Genesis, wakati ambapo Mungu anamuumba mwanadamu, Biblia inasema Mungu akampatia mwanadamu mamlaka ya kutawala. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema Mungu akaumba kila kitu kuanzia siku ya kwanza mpaka siku ya sita. Mungu akafanya kazi ya uumbaji, na baada ya kazi ya uumbaji Mungu akasema kila kitu kiko sawa. Baada ya kumuumba mwanadamu akasema let us make man in our own image and likeness so that he may rule over what we have created. Mungu akamuumba mwanadamu ili akamfanye mtawala wa kila kitu ambacho Mungu alikiumba. Biblia inasema kwamba Mungu akampatia mwanadamu mamlaka na dominion over the birds of the air, the fish of the sea and everything that crawls upon the earth. Bwana Yesu asifiwe. So mamlaka yote ya kila kitu ambacho kinapaa angani Mungu amempatia mwanadamu. Kila kitu ambacho kiko kwenye bahari Mungu amempatia mwanadamu, na kila kitu ambacho kiko kwenye ardhi Mungu amempatia mwanadamu. Ina maana nikifanya a 360 look of everything that God created, God gave man dominion over it. I wish I had a church. So unafaa kucelebrate over the fact that you have the dominion and power over everything that God created. Bwana Yesu asifiwe. Now, as much as I would want to celebrate for the dominion and power that God gave to humanity, there is one thing that was never given to man, and that is time. I wish I had a church. Kwa kila kitu ambacho Mungu alikiumba akapatia mwanadamu mamlaka juu yake, kitu kimoja Mungu hakumpatia mwanadamu kutawala ni muda, wakati. Bwana Yesu asifiwe. Wakati ndiyo ina limit kila kitu. And now imefanya mwanadamu hapigani na kila kitu kingine, but we always fight against time. The biggest battle in life is against time. Unaweza fikiria unang'ang'ana kupata pesa, but the motivation is time.
Unaweza fikiria unataka kuoa haraka, but the motivation is time. Unaweza kufikiria sasa ni wakati wa mimi kupata kazi, but the motivation is time. Everybody is fighting against time. Kwa sababu wakati ambapo umezaliwa, umeanza mbio ya kukimbizana na muda. Na Biblia inasema wakati wa mwanadamu is limited. Muda wa mwanadamu umepimwa. Bwana Yesu asifiwe. Na kwa sababu muda umepimwa, ndio maana tuko kwa harakati za maisha kwa sababu ya muda. Wakati mwingine tunakuwa busy sana, sio kwa sababu tunataka kuwa busy sana, ni kwa sababu tunakimbizana na wakati. Bwana Yesu asifiwe. Utampata mwanaume akisha bale, amemachua, ameshamachua, amemaliza shule, anaanza kukimbizana na muda. Anaanza kujiuliza, natafuta kazi ili kwamba na mimi nipate kwangu, ili kwamba at the right time nipate na mimi mtu wangu, nioe, nizae watoto wangu in time for me kuona pia wajukuu zangu. So everybody is fighting against time. Bwana Yesu asifiwe. Ukichelewa kupata kazi unaona ni kama kuna projects zinachelewa kwa sababu nahitaji, kuna wakati ambao ndio nahitaji kuwa na gari. Unajua kuna time ukiwa na gari itakufaidisha, you will feel happy for having it because I am in time. Kuna wakati ukioa ndoa itakufurahisha, you need to be married when your back is still working. I wish I had a church. Hauwezi oa na mgongo ilishaisha grease. Utakuwa already you are outside of time. Bwana Yesu asifiwe. I need to have children wakati ambapo bado niko na energy ya kufanya kazi, niwalipie school fees, niwavalishe vizuri, wakomae wawe watu wazima. Time. Bwana Yesu asifiwe. Lakini it is the only thing ambayo Mungu alinyima mwanadamu dominion over. So now we are all racing against time. We are busy with life because tunataka tufanye kila kitu kwa wakati ambao unaweza ukafanyika. Lakini ashukuriwe Mungu kwa sababu wakati ambapo alimweka mwanadamu ndani ya muda, yeye Mungu alijiacha nje ya muda. I wish someone got me. When men are working within time, God is not limited to time. He's outside of time. Ndiyo maana anaitwa the Alpha and the Omega. He's the beginning and he's the end. Before the beginning of everything, he was there because he's outside of time. I wish I had a church. It is a reason to celebrate because now I am dealing with a God that controls time. So wakati ambapo wengine wanakimbizana na muda, mimi ndakimbizana na Mungu ambaye hazuiliwi na wakati. You didn't get me. Wakati wengine wanakimbizana na pesa, ndakimbizana na Mungu ambaye he's outside of time. Because as long as I have a God that is outside of time, I am not limited to time. Ndiyo maana in the Bible says anapatia Sara mwanamke ambaye already amefika menopause, anaitwa mama because he is not limited to time. Wanadamu wanasema umefika menopause to mean according to the time limits of men haustahili kubeba tena mimba. Lakini Mungu anasema nyinyi na sayansi yenu mnafanya kazi ndani ya muda, na muda unasema mwanamke akifika miaka fulani hawezi akapata mtoto. But let me show you that I am not limited to time. Anasema mwanamke kama Sara ambaye tayari Amekuwa mzee, anabeba mimba kama msichana ambaye yuko in her youth, anakuwa na uwezo, mgongo wake unaweza kushikilia mimba miezi 9, yuko na nguvu ya kusukuma mtoto in a natural way, hakuzaa na operation because she's older. Mungu akarejuvenate nguvu yake, akawa na uwezo wa kusukuma Isaka because he's a God that works outside of time. Yeye hakuwagi limited na wakati. Biblia inasema wote wamngojao Bwana atai renew their strength and they will fly like an eagle. Anasema watatembea na hawatachoka, watakimbia na hawatazimia. It is because he is outside of time. Anasema wale wamngojao Bwana ata renew their strength. Hata nikiwa na miaka 80, he can still do it for me because he will renew me. He is a God ambaye anarudishaga tena miaka iliyopotea. Anasema miaka iliyoliwa na nzige nitairudisha tena. Why? Because I am not limited to time. Ilikuliwa ile miaka ukafikiria imeenda, but I am a God that can reverse it. He is not limited to time. So inamaanisha kama ninataka kuwa sawa, nitembee na wakati wa Mungu. So I will not walk in the timeline of men, but I need to walk in the timeline of God. And that is why the Bible says, at the right time, I, the Lord, will make it happen. Kwa wakati unaofaa mimi Mungu nitaisababisha kufanyika. Hasemi wewe utasababisha ifanyike, lakini anasema yeye Mungu ataisababisha ifanyike. So kile ambacho mimi nafaa kujifunza ni kusubiri wakati wa Mungu. And that is where the problem comes in. Because now not so many people wait upon the Lord. Sio wengi ambao wanasubiri muda wa Mungu. Wengi wetu tunakuja kanisani looking for a right now blessing. We are looking for a right now miracle. We are looking for a right now breakthrough. Lakini Mungu sio Mungu wa a right now only. Sometimes he will make you wait. But when he's making you wait, there is a reason why he's making you wait. I wish I had a church today. Kuna wakati unataka Mungu akufanyie sasa na saa hizi, lakini Mungu kuna wakati atakufanya ungoje kwanza, kwa sababu kwa kungoja yako kuna vitu anatengeneza kwako. Anasema ngoja, kwa sababu maybe wengi tunaomba baraka ya saa hizi, but we are not qualified for a right now blessing. Talk to me, somebody. Sometimes you pray for a miracle, but you are not ready and equipped for a right now moment. So God will make you wait. Wakati Mungu anakufanya ungoje, sometimes he is working on your character. Kuna baraka ambazo haziwezi vumilia karakta yako. So Mungu atasababisha ungoje, ashughulikie tabia zako kwanza. I wish I had a church. Kuna watu ambao hawana roho ya shukurani sana, so Mungu atafanya ungoje mpaka wakati utajua kushukuru Mungu kwa kila jambo. Kuna watu hawana roho ya kuvumilia, so Mungu atafanya ungoje ili akufunze uvumilivu. Because there are some blessings that need character. So Mungu hawezi kukupatia na hiyo character ambayo uko nayo. Anajua unahitaji. Unajua Mungu ni baba, na baba anaangaliaga mahitaji. He knows your needs and your wants. There is something you want but you do not need. I wish I had a church.
Mungu anaweza kuona unaomba gari, unaomba gari sana, lakini Mungu anasema wait, I can give you that car. Mungu hana shida ya kukupatia gari, lakini shida sio gari, shida ni wewe ambaye unapokea hiyo gari. Maybe you do not have the right character and the right attitude to have a car. Mungu anaona nikikupatia gari Mombasa Road utakufa the next day, kwa sababu haujatrain miguu yako kukuwa na speed limits. Wewe ukiona accelerator unataka ufinye yote mpaka mwisho. Mungu anaona kwa sababu nimekupangia maisha marefu, mtoto wangu, panda matatu. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu Mungu anaweza kukubariki pesa, Mungu nibariki pesa, nibariki pesa, lakini Mungu anaona ile kiburi uko nayo. Kama sahi hauna na uko na kiburi, akikupa utatufanya sisi wote carpet. Vile watu wanawekewaga red carpet, utataka sasa sisi ndo tukue red carpet yako. Utataka utukanyage vichwa, utupandie migongo kwa sababu uko na pesa. Ndio nasema what is money? Ukikuwa na kamia 5 unataka uitwe odogu. Simu ikisoma 2000 hauna amani. Hiyo siku sukuma haina taste. Unasema hizi mboga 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 mboga, what are this? Wacha niode KFC. Ukishaoda ka bucket kako ka inakuwa ngapi? 2000 na ngapi? Bucket ya KFC. Ukishaoda umesota, unakuwa humble. Ukishashiba unaanza nyenyekea tena, Mungu nikumbuke. Mungu anaona huyu nikimpatia 1,000,000 saa hii huyu. Watu watateseka. So what God does is he makes you wait to fix you. Bwana Yesu asifiwe. And that is why the Bible says there is a time and a season for everything under the sun. Bwana Yesu asifiwe. The Bible says in the book of John, Yesu alikuwa na this family ambayo alikuwa anaipenda sana, the Lazarus family. Biblia inasema Lazarus was a very good friend of his. He was his best friend. Alafu Lazarus anakuwa mgonjwa. Akiwa mgonjwa, habari inatumwa kwa Yesu wakimwambia kwamba rafiki yako umpendaye anaumwa. Listen to this message. Mwenye aliandika hii message alikuwa clear on who the message is about. Anatuma habari kwa Yesu, anamwambia Lazaro rafiki yako umpendaye. Hamuiti tu Lazaro, lakini anamuita Lazaro ambaye ni rafiki yako. Tena sio rafiki tu wa kawaida, lakini ni rafiki ambayo sio yeye anakupenda peke yake, lakini na wewe umpendaye. Ina maana tumeangalia relationship yenu, tumeona mnapendana, you have a common interest with each other. Kwa hivyo huyu sio mtu wa kawaida, huyu ni rafiki ambaye umpendaye. The reason for this message ni kwa sababu wakati Yesu atapokea hii habari, ataipatia umakini. He will give it urgency. Ambia jirani yako urgency. Ukipokea habari kwa mtu umpendaye, it becomes an emergency. An emergency means I will leave everything I am doing to attend to this person. Nitaacha kila kitu ambacho ninakifanya ili kwamba nishughulikie huyu mtu. So wanatuma habari wakijua Yesu ni rafiki wa hii familia. Tumeona Yesu akiwaponya watu, tumeona Yesu akifufua wafu, tumeona akitembea juu ya maji, tumeona akipatia watu chakula. We know what Jesus can do. And because we have a personal relationship, acha tumpatie habari aone uharaka wa hii habari akuje. Bwana Yesu asifiwe. But the Bible says wakati Yesu anapokea hii habari, he doesn't do anything. Anawaambia wanafunzi wake, Lazaro hajakufa, ama hii ugonjwa wake sio ya kumuua.
Baadaye anakuja anaambiwa Lazaro amekufa. Anaambia watu wake Lazaro amelala. Then later he comes and tells them Lazaro amekufa, lakini imefanyika hivi ili kwamba nyinyi muamini. Alafu ndio anawaambia sasa tuende. Why didn't you come when he was sick? Je, ilibidi ifike kwa mauti ili kwamba uonekane? But Jesus gives them a reason, anawaambia he had to die for you to believe. So inamaanisha kuchelewa kwa Yesu, hakuchelewa kwa sababu he's too busy. Alichelewa because kuna kitu kitazalika kwa kuchelewa kwake. Let me talk to everybody ambaye anahisi ni kama Mungu amechelewa kwako. Mungu hajawahi chelewa kwa sababu he does not work within time. I wish I was talking to somebody. Wewe ambaye unajihisi ni kama Mungu amekawia sana, nimekuja kukukumbusha Mungu hajakawia kwa sababu wewe ndio unaona Mungu amekawia, kwa sababu wewe unafanya kazi na wakati wako, lakini Mungu hakai ndani ya muda. Kwa hivyo mtu mwenye hakai ndani ya muda hauwezi mwambia amechelewa. Sijui kama kuna mtu ananielewa. Mtu ambaye hakai ndani ya muda, ukimwambia amechelewa ni kama unamtukana. Because I do not work within time. So how do you know that I am late? I wish I had a church. Kuna watu ambao wanataka Mungu afanye vitu na timeline yao. Kwa sababu mimi nataka saa moja, Mungu anifanyie saa moja. Kuna watu wengi wanaomba, wanamwambia Mungu, by jioni nahitaji nione mkono wako. I am here to correct you. You need to change your prayers because you can never limit God by your time. He does not work within your time parameters. So you cannot give God a deadline. Shora, mtu anapatia Mungu deadline. God, I need to see you by 4 p.m. today. Mungu usipoonekana saa 10 leo, sijui nitakuwa wapi. Utashangaa. Mungu hawekewagi deadline. The Bible says after ameshawaambia wanafunzi wake Lazaro amekufa, then ndio anawaambia sasa tuende. Ningekuwa mwanafunzi wa Yesu ningemwambia tungeenda umponye. Mbona tuende matanga sasa? Tunge avoid matanga tuende umponye. Lakini Yesu anangoja akufe, alafu ndio anasema sasa tuende. Now listen to this. Wakati anafika in that village, it is not even the next day. It is 4 days later. Ameshaambia wanafunzi wake Lazaro amekufa, tutaenda. Lakini anangoja another 4 days, 3 days. On the fourth day ndo Yesu anachomoka. Alafu Martha anakuja anamwambia kenye wengi wetu tunaambiaga Mungu. Martha anakuja anamwambia, kama ungekuja mapema ndugu yangu asingekufa. How many times do we tell God, if you did this yesterday, singejipata kwa hii shida yenye niko ndani saa hii? Hello? How many times do we pray tunamwambia Mungu, if only you did it yesterday? Umepata opportunity ya kupata kazi, alafu kenye unahitaji tu ni fare uende interview, alafu hiyo siku ndio unatafuta kila mtu mwenye anaweza kukukopesha na kwambia sina. Una miss interview, unamwambia Mungu, alafu the next day mtu anakupigia simu anakuambia ile 500 ulikuwa unatafuta niko nayo, nikutumie. Unaambia Mungu, kama ningeipata jana singe miss interview, maybe ningekuwa nishapata kazi. Sina kazi kwa sababu nilikosa fare ya kwenda interview. But I'm here to tell you, it is never too late with God.
I wish I had a church. It is never too late with God. Martha anakuja anamwambia Yesu, kama ungelikuwa hapa ndugu yangu asingelikufa. Martha, Yesu anamwambia ndugu yako atafufuka. Anasema najua atafufuka siku ya mwisho. Kuna watu wamewekea Mungu masaa, wanasema Mungu anaweza akafanya wakati fulani. Yesu anamwambia Martha, ndugu yako atafufuka. Martha anasema najua atafufuka, lakini sio leo, ni ile wakati mwisho ambao utafika ndio ndugu yangu atafufuka. Ndio hivyo, kuna watu wanakuangalia wanasema hakuna mahali utaenda, kama ni kubarikiwa hautabarikiwa saa hii, na hii economy hakuna vile huyu mtu atatoboa. Kuna mtu amekuangalia anasema tunampangia masiku, huyu atarudi ushago, venye hana kazi na hii economy, maisha ya Nairobi itamshinda. But let me tell you something, usiwahi pangia mtu, kwa sababu maisha ya mtu hayako kwenye mikono ya watu, lakini maisha yako yako kwenye mikono ya Mungu. Anayepanga uzima wako na maisha yako ni Mungu. Nimeona watu ambao wanasema nikilia hautafanyikiwa. Endelea kulia sana, tafuta okra water, tafuta vitu vingine upate majimaji mengi kwa mwili. Lia sana, lakini machozi yako haitalaani mtu. Oh, mimi nikilia hautafanyikiwa. Lia. Nani alikwambia mafanikio yangu iko kwa machozi yako? Ingekuwa mafanikio yetu inakuwa kwa machozi ya watu, tungekuwa tunabembeleza sunililie basi. Ama hujanielewa? Mimi nikikukalia chini, wewe unijui. Nikikukalia chini, Pastor amesema tuko na damu ya Yesu. Usiwahi kuwa intimidated na maneno za watu. Mtu anakuambia mimi nikikukalia chini, kaa sana. Niambie hata nikutengenezee kiti. Nikutafutie kiti comfortable, juu ni kama utakalia stool utachoka. Ndakutafutia kiti comfortable ukae sana unione. Because I do not work with the timeline of people. Kuna mtu akikuona unapitia kama mateso anasema si nilikwambia mimi nikisema mtu hawezi fanyikiwa. It is only time. Ambia jirani yako, time answers all. Muda inajibigi kila kitu. Ninaweza kuwa ninalia saa hii, silii kwa sababu nilikukosea, silii kwa sababu wewe uko na roho mbaya na mimi, lakini ni wakati. Biblia inasema there is a time and a season for everything under the sun. Kama ninalia leo ni kwa sababu Mungu ameruhusu machozi kwangu. Usinicheke kwa sababu niko kwa season yangu, wakati wangu wa kulia. Kuna wakati nitatoka. Usinicheke kwa sababu ninateseka saa hizi, kuna wakati nitatoka. Ninapenda Mungu because there is nothing permanent under the sun. Ndio maana Ecclesiastes anasema there is a time and a season for everything. Kama ninalia, it is because I am in my season of tears. Wewe kama ni mzuri, nipatie handkerchief, nipige kwa mgongo, niambie tuliza machozi, kwa sababu kuna wakati nitacheka, utataka tucheke na wewe. And I'm here to tell you, whoever did not cry with you, let them not laugh with you. Mwenye hakulia na wewe hastahili kucheka na wewe. I wish I was talking to somebody. Mwenye hakupanda na wewe asikaribie mavuno yako. Asikaribie mavuno yako. Kuna watu ambao saa zile uko kwa season ngumu, anakaa kando. Akikuona wewe umeingia kwa season mzuri, anataka kusogelee. Mwambie huko huko kwenye ulikuwa nikilia, maintain. Unasema maintain hivyo hivyo. Saa zile nilikuwa nalia, ulikuwa na lens. Nasema God na lens. Sasa na mimi nikibarikiwa, maintain. Saa zile sikuwa na pesa, sikuwa level yako. Saa zile nimeanza kuwa na pesa, ndugu yangu, maintain. Bwana Yesu asifiwe. The Bible says Martha anamwambia Yesu, kama ungelikuwa hapa, to mean you are already late.
Kama ungelikuwa hapa, kumaanisha Yesu umechelewa. Wakati nilikuhitaji haukukua. Saizi umefika, it is already too late. I want to preach to 10 people ambao wana feel it is already too late. Ukijiangalia unasema, nikiangalia watu wa miaka yangu already wamefanya hivi na wamefanya hivi, mimi nikijitazama sijafanya bado, I feel like I'm already late. Kuna mtu anaangalia wenzangu wameshapata kazi, mimi bado ninang'ang'ana, nina struggle na feel kama nimechelewa na maisha. Mwingine anaangalia anasema, watu wa miaka yangu walishakuwa na watoto, mimi hata wakuniandikia message ya I love you sina, inamaanisha nimechelewa. Lakini I am here to tell you that you are not too late. It is never too late with God, because God does not work in the parameters of time. At his own time, he will make it happen in your life, and when he makes it happen, it will be bigger ya kuliko zile ambazo zimepita. Just wait for what God is about to do in your life. Biblia inasema Yesu akamwambia Musa, ambia wana wa Israeli to stand still and see the deliverance of God. I want to talk to anybody that feels late. Mungu amenituma as a reminder to you that you need to stand still and see what God is about to do in your life. Stand still and see God surprise your enemies. Stand still and see God elevate you. Stand still and see God lifting you up from the rubbles, lifting you up from the grass, and lifting you up into grace. It is your time to rest in the glory of God. Mwambie Bwana, sitang'ang'ana tena, I am waiting, kwa sababu haukawii na hauchelewi. Nitangoja mpaka siku utanitendea. Biblia inasema Martha akamwambia Yesu, tayari ni siku ya nne, kwa sababu kulingana na Wayahudi walikuwa wanajua baada ya siku tatu nafsi ya mtu imeondoka. Kwa hivyo kama Yesu ungekuja siku ya kwanza, labda ndugu yangu angekuwa sawa. Yesu ungekuja siku ya pili, labda kulikuwa na tumaini, lakini siku ya tatu ilipoisha, tumaini yao ikapotea. Lakini Yesu akasema, nitatokea ile siku ambayo mnafikiria kitu hakiwezi fanyika, hiyo ndio siku mimi nitaonekana. Ile siku ambayo mnafikiria muujiza huwezi fanyika, hiyo ndio siku mimi ninakujaga. Yeye anakujaga wakati umefika mwisho, anasema nitakuja, hapo ndio mimi ninaanza. Mahali akili ya mwanadamu inaisha, ndiyo maarifa ya Mungu yanaanzia. Anasema nitatengeneza njia mahali hakuna njia, nitafanya jambo mahali jambo halionekani litafanyika. Sijui naongea na nani mchana wa leo, lakini nazungumza na mtu ambaye ana feel ni kama amechelewa sana. Mungu hajachelewa. Wakati wewe unakata tamaa, ndio Mungu anasema let me surprise you, acha nikuonyeshe I can do it. Biblia inasema alichelewa so that they may believe. Kuna watu kupitia ushuhuda wako mataifa yatamtambua Yesu kwa sababu ya kile atakufanyia. Watu wanasema you are too late kubarikiwa, but it is never too late. Hata ufikishe miaka 50, you're not too late. Hata kwa miaka 70, you're not too late. Shosh, you are not too late. Mungu anaweza kufanyia muujiza saa hii, vijana washangae, huyu ni Mungu gani anaweza fanyia mama mzee? Huyu ni Mungu gani anaweza fanyia mtu kama huyu? He is never too late. Yeye hafanyi kazi ndani ya muda. Haujachelewa bado. Achana na wanaokuambia haujabarikiwa. Achana na wanaokucheka juu unatembea na miguu. Waambie nitapiga brush kiatu yangu, nitatembea na walking style mzuri, because God is not too late. Kwa wakati wake atanipa hiyo gari. Kama sijajenga nyumba bado, it is not too late. Wewe mwenye ulinunua kiwanja haukumaliza viwanja zote duniani, hata kama sitainunua Kenya, ndainunulia.
Ulaya, hata kama sitainunulia ushago kwetu, nitainunulia mahali pengine. Watu wanasema haujajenga ushago. God is not too late. Sio lazima tujenge wote ushago. Ninaweza nikajenga Nairobi na Mungu bado ataniinua. Kwa hivyo nitalipa rent kwa wakati Mungu amenipatia neema ya kulipa rent, lakini it is not too late for me to be a landlord also. Kwa wakati wake I will be a landlord. Kwa wakati wake nitakuwa na mimi tajiri. Kile nitafanya, I will wait until he does it for me. Wachana na presha ya maisha. Watu wameingia kwa dhambi kwa sababu ya presha. Watu wameingia kwa biashara hazieleweki kwa sababu ya presha. God is not late. Ukijaribu kukimbiza Mungu utaingia kwa matatizo. God is not too late. Vijana wanataka kufanya forex na biashara za simu tu, juu waendeshe magari, juu wanunue sijui iPhone 16. Wewe utanunua iPhone 16 umefanyiwa vituko. Kuna mtu Mungu atambariki na iPhone 20 wakati itafika. Wewe utajilaumu, nilifanyiwa vituko juu ya iPhone 16, sasa hii iPhone 16 is out of date. Kuna watu tulikimbilia iPhone 11, saa hizi watu wanaongelea iPhone 17 inatoka in the next few days. I feel like my phone is already outdated. I don't know if I'm making sense. Kenye napenda na Mungu ni kwa sababu ukingoja wakati wa Mungu, chako kinaitwaga new model. Ah, you missed it. Wakati unangoja cha Mungu, Mama T, yako itaitwa new model. Acha wenye walitangulia kuendesha gari waliendesha gari, lakini yako ikifika itaitwa Toyota TX 2027 model. Wenye wako nazo labda ni za 2017 na 2019, 2010, lakini saa yako itafika itakuwa new model. Wait. Ambia jirani yako, just wait. Biblia inasema Yesu akawaambia, nionyesheni mahali mumemuweka. Martha akakumbuka Yesu alishaoza, alishaanza kutoa harufu, hakuna kitumaini hapa tena. Kuna mtu anaangalia situation yako anasema huyu ashaanza kutoa harufu, hata waitoka hapa, ulishazeeka wewe, hakuna kitu ya maana itafanya. Hata ukifanya harusi utafanya harusi ya aina gani? Mpaka sasa ukiangalia akaunti yako juu, fanya harusi mzuri unahitaji mamilioni, wewe hauna hata 100,000 kwa account sasa hauna. Tell them wait. Yesu akawaambia fanyeni hivi, nyinyi ondoleni tu jiwe, toeni tu jiwe, and I will show you that I do not work the way you think. Biblia inasema akamuita Lazaro, Lazaro akatoka. Lazaro ambaye walisema it is already 4 days he cannot rise up. Lazaro ambaye walisema already alishaanza kunuka. Mtu ambaye ameanza kunuka inamaanisha ameshaanza kudecompose, mwili wake ulishaanza kukuliwa na mchwa. Lakini huyo ambaye tayari ameshaanza kuliwa na mchwa, Biblia inasema Yesu alipomuita, nyama nyama zilitoka kwenye zilikuwa zilishakuliwa. Kama mchwa ilikula nyama, mchwa ikakuliwa na inzi, inzi ikakuliwa sijui na nini, zilianza kutapikana mpaka venye nyama zilirudia mahali zinafaa kurudia. Ninaona Lazaro akitoka akiwa mzima, afya iko sawa, mwili uko sawa. Waliosema ananuka wakamuona akitoka akiwa sawa. Yesu akasema mfungueni sanda, wakamfungua sanda. Let me tell you something, when you get something new, lazima ikue unwrapped. Ukipata kitu mpya lazima ifunguliwe kutoka kwenye the package. Lazaro, Yesu akamwambia kwa sababu ametoka, alikufa na mwili wa magonjwa, lakini amefufuka na mwili mpya. Unwrap him. I am telling somebody today, I am prophesying to 10 people, you are about to be unwrapped. You are about to be unwrapped. Mungu anakuingiza kwa season ya kuunwrap vitu. Acha nitumie lugha ya saizi, ku-unbox.
Hatuingii kwa season ya ma second hand, Jose. Ni ma season ya vitu mpya, tuna unbox. Vile Lazaro aliunboxiwa, acha Mungu akuingize kwa season ya kuunbox. You will unbox your house. Utafanya ile wanafanyaga grand opening. Hautaingia kwa nyumba kimagendo magendo kwa sababu umeingia ikiwa nusu. Lakini utaimaliza, utatuita, tutapika pilau na tukate ribbon. Sijui, I don't know who I'm talking to. You are not too late. Usiangalie miaka yako ama mahali umetoka, jipige kifua, sema I am not too late. I can still have it. Jose, you're not too late kuitwa Muamerika. You're not too late kukuwa na a second nationality. I wish I was talking to somebody. I am waiting for my second passport. Niko na ya kwanza. Ya pili haitakuwa ya Afrika. Na ingoja. It is not too late. Usianze kuona gray hair inatoka. Hii gray hair ni nywele tu. Ni color. Isikushtue juu umeanza kuwa na mvi, ni color. Lakini bado uko kwa time. Biblia inasema kuna tumaini kwa wote ambao bado wako hai, kwa sababu ni bora kuwa mbwa aliye hai kuliko simba aliyekufa. Na Biblia inasema kuna tumaini kwa mti uliokatwa, kwa sababu kwa harufu ya maji itachipuka tena. Ninakutangazia kuchipuka tena, kwa sababu uko hai, bado uko kwenye wakati. Kwa sababu haujakufa, bado Mungu anaweza tenda. Kwa sababu hatujakuzika, bado Mungu anaweza tenda. Ningekuwa wewe ningecelebrate, ningepiga kelele, nimwambie Bwana ninangoja bado. Hiyo visa ninaingoja, hiyo gari ninaingoja. Sijui nazungumza na nani. Ningekuwa wewe ningeanza kutamka. Mwambie Bwana kile unangoja. Mwambie Mungu kile unangoja. Mimi sijui unangoja nini. I am still waiting for my wedding. I am still waiting for my promotion. I am still waiting for my grace. I am still waiting for my anointing. It is not too late. Zungumza na Mungu. Mwambie Bwana wewe haujachelewa bado. Kwa macho ya kibinadamu inaweza onekana tumechelewa, lakini wewe Mungu hauko ndani ya muda. Kwa hivyo Mungu haujachelewa, bado unaweza ukanitendea. Hata kesho unaweza nitendea. Biblia inasema he's the same yesterday, today and forevermore. Situations can change, but my God will never change. People can change, but God will never change. He's still the same. Yeye ambaye aliwatendea wale, ana uwezo wa kukutendea na wewe. Ninatangaza Bwana akutendee. Ninasema Bwana akutendee. Ninasema Bwana akutendee. Bwana akakutendee na wewe. It is now your time na wewe kutendewa na Mungu. Mwambie Bwana, it is now my time, it is now my time. Nimengoja kwa mstari, lakini sasa ni muda wangu. Mwambie Bwana, nimewasindikiza wengi, lakini sasa ni muda wangu. Nimewapigia wengi makofi, sasa na mimi ni muda wangu kupigiwa makofi. Nimewacelebrate watu, na mimi ni muda wangu kukuwa celebrated. Nimeona watu wakiinuliwa, ni wakati wangu na mimi watu kuona nikiinuliwa. Nimewaona watu wakibarikiwa, ni wakati wangu na mimi watu kuona nikibarikiwa. Nimewaona watu wakipandishwa juu, ni wakati wangu na mimi watu wanione vile Mungu utanipandisha. Sijui nazungumza na nani, ongea na Mungu, ongea na Mungu. Mwambie Bwana hujawahi shindwa, hakuna kile kimewahi kukushinda. It is now my time, kwa sababu haujachelewa. Hatutajinyonga kwa sababu hatujachelewa. Hatutakufa na depression kwa sababu hatujachelewa. Hatutakubali pressure za dunia zituangamize kwa sababu hatujachelewa. As long as I am alive, He is able to do it for me. As long as I am alive, I still have hope. As long as I am breathing.
Bado kuna tumaini. Kama bado uko hai, bado kuna tumaini ya kuitwa boss. Kama bado uko hai, bado kuna tumaini ya kuitwa mke wa mtu. Kama bado uko hai, bado kuna tumaini ya kuitwa mume wa mtu. Mwambie Bwana, I am waiting, I am waiting, I am waiting, do it for me. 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 In the name of Jesus. Kile Bwana anakuomba ni uaminifu wakati wa kusubiri. Ndio maana Isaia anasema wale ambao wanamngoja Bwana watarudishiwa nguvu mpya. Usingoje tu juu na ngoja, lakini ngoja ndani ya Bwana. Usingoje tu juu na ngoja, ingojelee ndani ya Yesu. Ingojelee kwa utakatifu, ingojelee kwa uaminifu kwa Mungu. Kwa wakati wake Mungu atakutendea katika jina la Yesu Kristo. I want to welcome Mom to come and just speak a word over your life as our spiritual authority. Kwa sisi wote ambao bado tunangoja Mungu atende, acha aseme neno juu ya maisha yako. Mungu akakukumbuke, ikuwe na wewe ni your turn.